Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo utajifunza kutengeneza orange cake kwa kipimo cha kilo 1. Tutahitaji juisi ya orange, ina maana maji ya machungwa, ni keki ya machungwa. Kwa hiyo tutahitaji vitu kama hivyo na tutafuata vipimo. Hii recipe unaweza ukaigawa unavyotaka, unaweza ukagawa kwa robo hivyo, nusu, jinsi ambavyo unaweza. Uta comment pale chini, utasema unataka tutakuwekea kipimo gani. Basi hapa unaandaa vyombo vyako. Vyombo vinaandaliwa kama kawaida. Unapaka margarine ndani, unaweka mafuta, unaweka unga juu yake. Basi hakikisha tu unazungusha vizuri vyombo vyako vienee unga vizuri. Mafuta yako wakati umepaka hakikisha yalisambaa chombo chote. Hii itakusaidia sana kupata keki ambayo haijachanika. Basi hakikisha unagonga unga vizuri, unautoa wote. Vyombo vinabakia na kama hivi bila unga unga pembeni. Basi hapa tunafunga mashine yetu. Tunatumia stand mixer. Hii stand mixer ni ya kilo 8. Kilo 8 maana yake haimaanishi kwamba uweke unga kilo 8. Hilo ni somo kabisa. Wengi wanaambiwa hiyo mashine kilo 8, basi anafurahi, anajua ni unga kilo 8. Hapana. Unapoambiwa mashine uzito wake, ina maana uchanganye vitu vyako vyote ndio ifike hiyo kilo 8, sawa eh? Kwa unga wake inaweza ikaishia 3.5 au 4. Basi hapa tayari tunaweka margarine yetu. Nimetumia Prestige. Unaweza kutumia margarine yoyote ile. Mimi nimetumia Prestige hapa. Watu wengi wanachanganya margarine pia na vegetable oil. Ni vitu viwili tofauti. Sawa, margarine ni margarine. Mifano ya margarine ni kama ile Blue Band, Mo, hivyo. Vinakuwa na nadhani asili yake nyingi waga ni njano njano. Basi unaweka sukari. Sukari ya chenga chenga tu ile, lakini nimetumia nyeupe. Tutaweka spidi kali kidogo. Inasaidia sana kunyanyua, kuchanganya vizuri, kuleta povu. Kwa sababu kumbuka hii mashine inakanda, inakoroga nani nyingi, sawa? Kwa hiyo hapo angalia ni kwamba iko chini sana, angalia hata huu wavu unaweza kupata mchanganyiko yani kwenye kile kincha. Kumbuka hapa tumetumia unga kilo 1 tu, kwa hiyo margarine itakuwa ni ndogo na sukari yake pia ni ndogo, kwa hiyo upigaji wake ukiweka spidi kubwa inapendeza. Basi mayai tumeweka mayai 14. Ukiweka mayai yako 14 hivyo. Ni muhimu sana wanasema kuscoop pembeni hivyo, kugusagusa pembeni ya mashine, kwa sababu hii mashine inazunguka pale katikati. Kwa hiyo huku pembeni unaweza kukuta huu ukuta umejinasa, mayai yana tabia ya kuweka ukuta wake pia. Kwa hiyo ni vyema kama utafanya vile ninavyoonyesha ili upate matokeo mazuri. Basi tutapunguza spidi yetu, tutaweka spidi ya kati. Na hapa sasa tunaandaa machungwa yetu. Tunaandaa kuanza kukwangua yale maganda ya juu. Maganda ya juu yale ndio haya, kwamba hakikisha tu unapata hiyo kijani basi, hii nyeupe isije ikatoka. Hiyo nyeupe ikitoka inakuwa machungu. Unajikuta kwamba ukipika orange cake yako unapata ule uchungu. Hapana. Basi unaendelea kutengeneza zest zako kule, yani yale maganda ya nani ya limao, no sorry, ya machungwa.
Basi yanaendelea kukwanguliwa vizuri. Basi hapa tunabadilisha mchapio wetu. Tunaweka ile hapa jembe. Hii ni kwa sababu ya kukorogea unga. Basi unaenda nayo kwa design hiyo. Basi tayari maganda yetu ya limao yako vizuri ya chungwa, mtanisame jamani. Ni chungwa. Leo tunatengeneza keki ya chungwa. Basi kwa tumepata hivyo, na machungwa yetu yana maji mengi mazuri kwa kweli. Kwa hiyo tunayaminyaminya hivyo, unayaandaa, unayaacha. Basi yenyewe atakuwa tayari baadaye kwa kazi yake nyingine. Basi hapa unaweka yako viganda vyako hivyo, ni vizuri, vinaleta harufu nzuri sana. Yaani nzuri mno, yani keki yake yani iko amazing sana, yani sana. Yaani kwanza hata ikiwa inaiva, yani hii ni harufu yake inakuwa ya tofauti. Basi hapa unaandaa juisi yako. Chungwa tumetumia 4 na yote tumeyakwangua kwa mbali, nadhani unaona, ili tupate vile viganda vya mbalimbali. Basi ni wakati wa kutoa juisi yake. Tunakamua vizuri kabisa, tunapata juisi na machungwa yana maji mengi mazuri. Basi unakamua vizuri. Basi baada ya hapo utachuja. Hii inapata kama kikombe kimoja. Hapo naweka ladha, tunatumia vanilla. Vanilla inaenda vizuri sana na orange. Vizuri sana yani mno. Umepunguza spidi sasa, umeweka spidi kabisa ile ya mwisho. Hapa ni wakati wako wa kuweka unga. Unga unaweka nusu ya uliopo. Unga wetu tumechanganya na baking powder kabisa. Tumeweka unga kilo 1 kama tulivyosema, na vijiko viwili vya ile teaspoon sasa viwili ambavyo umechanganya vizuri kwenye unga wako, kisha ukauchekecha. Kama kuna kitu utakuwa hujakielewa basi utaniuliza kwenye comment. Lakini vitu vyote nadhani vinaenda sawa. Basi hapa ni wakati wa kuweka maziwa. Maziwa tumetumia kikombe kimoja. Utaweka taratibu hivyo mpaka maziwa yako yote yataishia kwenye unga wako. Basi baada ya hapo kisha umechanganyika vizuri, unamalizia unga wako uliobakia, kisha unakoroga tena. Unahakikisha una mix tena hapo kwa spidi ile ndogo. Usiongeze spidi, ni sehemu muhimu sana. Ukiweka spidi kubwa sana basi utasababisha lile povu uliotengeneza mwanzoni likapotea. Basi kama kawaida unakwangua pembeni. Jamani ni muhimu sana. Yaani aka kipengele aka watu huwa wanakavuka, lakini hata kama unatumia hand mixer, jamani unaweka hand mixer yako pembeni, unakoroga tena pembeni, unachanganya changanya, basi unaruhusu tena mashine yako ifanye kazi. Ni muhimu sana. Nasisitiza tena, fanya vile ambavyo tunafanya, utapata matokeo mazuri sana. Basi ni wakati wa kuweka juisi yetu. Juisi yetu pia tutaweka kwa awamu, unaweka kidogo kidogo hivyo, unakoroga tena, basi utamalizia juisi yako yote ya chungwa inaingia humo. Kitu kinakuwa kimekubali, kitu safi kabisa. Nadhani povu letu bado unaliona. Kama nilivyokusema mwanzoni, mixer yetu ina uwezo wa kwenda mpaka kilo 4 ya unga, lakini hapa tumetumia kilo 1. Kwa hivyo basi inakuwa iko chini sana. Unaona? Mixer hii ina uwezo wa kukoroga kilo 8 ya mchanganyiko wote, ukichanganya mayai, sukari, unga, maziwa, whatever, unapata kilo 8 zako. Kwa hivyo leo tunafanya kilo 1. Kwa hiyo uwezo wake mzuri kabisa ni inaanzia kilo 1. Chini ya hapo ukisema ufanye unga nusu itakusumbua. Sawa? Kwa hiyo huo ndio uwezo wa mixer na uwezo wake ni mzuri sana. Na kama una tatizo kwenye utumiaji wa hizi mixer basi utacomment hapo chini, tutaweza kusaidiana. Basi utafanya kutoa uji wako wa keki umeshakaa tayari. Hakikisha unaweka kwenye vyombo vyako ambavyo havizidi nusu ili kufanya keki yako hivi vizuri. Usijaze sana chombo, sio nzuri, ili kuipa nafasi keki iweze kuumuka kidogo na iweze kuwa nzuri. Basi hapo tayari Tayari kwenda kwenye oven. Oven yetu tuishaiwasha wakati tuna koroga. Kwa hiyo imesogea kidogo pale. Na kwa mahitaji ya oven nzuri piga namba hizi hapo zimetokea chini, pia nitaweka kwenye description box. Tutaweza kupata oven zikiwa katika hali ya ubora na katika hali ya umakini wa kazi sasa. Basi hii imebeki kwa lisali moja. Beki kwa lisali moja, basi keki yako ziko tayari. Kama unavyoiona oven ni kubwa kwa kweli, ni kubwa sana. Hapo tumeweka tini 5 tu, lakini nafasi nadhani unaiona ni kubwa na imebaki iko wazi. Kwa unapoambiwa oven zipo kubwa, basi muonekano ndio huo.
Tuna rangi nzuri sana.
Naona kadada katamani keki kupitiliza. Kwa kweli keki zina harufu nzuri, zinavutia sana. Pika basi unipe mrejesho wako, usipikie tu maneno bali pika unipe mrejesho, sawa? Wanafunzi wangu nawajua. Unataka uangalie video au uulize maswali bila kufanya mazoezi? Hapana. Ingia jikoni kwako, pika, leta mrejesho wako. Nitafurahi sana kwa mwanafunzi atakayeweza kufanya mazoezi na akaweza kuona wapi anapatia, wapi anakosea. Basi kama ni mgeni kwenye channel yetu hapo huko Mziwanda Bakers, usisahau kusubscribe channel yetu. Pia comment yako below hapo chini ni muhimu sana. Asanteni sana, karibuni sana sana Mziwanda Bakers. Tutafanya madarasa mengi kutokana na mahitaji yako. Asante, nikutakie siku njema.